Baada ya msanii Diamond Platnumz kupiga show nzito kinoma noma kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, show ambayo imeongelewa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, hatimaye ALIKIBA na yeye ameibuka na kupiga show nzito ile mbaya, yani ni kama amemjibu Diamond Platnumz kwa vitendo, tena kibabe kabisa. Na show hiyo ambayo ALIKIBA ameipiga ilikuwa ni maeneo ya Chalinze na imeandaliwa na media yake mpya kabisa ya Crown Media, kitu ambacho kimepelekea mitandaoni fujo iibuke. Sasa timu ALIKIBA wanajinadi kwamba ALIKIBA ndo amefunika zaidi, lakini timu Diamond Platnumz wanamsifia msanii wao kwamba ndo katisha zaidi. Sasa ni nani ambaye ameumiza zaidi kwenye hiyo show? Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na taarifa ambayo nimekuandalia. Mpute mpute kwenye Bongo Flava hatimaye umeibuka upya kabisa. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz ndo alikuwa wa kwanza kupiga show pale kwenye viwanja vya Posta. Of course kulikuwa kuna wasanii wengi kinoma noma ambao walipiga naye show pamoja, yani walitangulia alafu yeye akafatia kumalizia mwishoni kama kawaida yake. Waga Diamond Platnumz ndo anafunga dimba, alikuwa Lavalava kwenye hiyo show, alikuwa Billnass, kulikuwa kuna wasanii wengi wakubwa, lakini baadaye alikuja kufinalize Diamond Platnumz mwenyewe na aliingia na mavazi fulani hivi kama Black Panther, yani ilikuwa ni bonge la show kwa kweli. Sasa show hiyo iliongelewa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki zake walijinadi kwamba haitotokea msanii mwingine kutoka hapa Tanzania akapiga show nzito kama anazopiga Diamond Platnumz akiwa jukwaani. Sasa hatimaye ALIKIBA na yeye ameibuka kama mzimu kwenye tamasha ambalo limeandaliwa na media yake mpya kabisa ya Crown Media kule Chalinze, na amepiga show na yeye ya kukata na shoka. Kama unavyojua ALIKIBA ni mfalme kwenye Bongo Flava na ni msanii wa muda mrefu, ana mashabiki wengi kinoma noma. Kwa hiyo wakati anatumbuiza vibe lilikuwa ni kubwa, vibe kama lote. Tofauti ya Diamond Platnumz na ALIKIBA ni kwamba Diamond anakuwa anajipanga sana na anakuja na ubunifu, anahakikisha mwingine hawezi kuja nao. Lakini ALIKIBA anapokuwa anapiga show zake anaingia kawaida tu, lakini vibe la mashabiki pia linakuwa ni kama Diamond Platnumz vile vile. Kwa hiyo utaona hapo tofauti ni kwamba Diamond Platnumz anatafuta upekee kwenye mavazi, kwenye jinsi atakavyoingia, jinsi stage itakavyopambwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa ALIKIBA yeye anaingia kawaida kama wasanii wengine wanavyoingia, lakini lile shangwe la mashabiki yeye ndo anaamini zaidi kwenye hilo. Yani anaamini mashabiki wanavyoruka na kuimba nyimbo zake mwanzo mwisho, basi hapo ndo kwenye ubora wa show na sio mbwembwe zingine ambazo tunaziona kutoka kwa Diamond Platnumz, ambazo Diamond Platnumz yeye anaiga kutoka kwa wasanii wa Marekani jinsi wanavyoingia kiutofauti. Kwa hiyo ule Umarekani anauleta Bongo sasa. Sasa mimi nataka wewe ndo uniambie kati ya ALIKIBA na Diamond Platnumz unadhani ni nani ambaye ni gwiji la kupiga show kwa wasanii wa hapa Tanzania? Yani nani tumpe taji kwenye kupiga show nzito na mashabiki kuburudishwa na show yake kati ya ALIKIBA na Diamond Platnumz? Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.